Wanasapoti siasa, wengine wanasapoti mpira. Mungu na mtume hakuna anayewasapoti. Ukimpelekea swala msikiti anakujibu, na mimi na ujenzi kama huo unajenga msikiti, na hapo na anakutolea nje. Kwani kuna ubaya gani ukitoa milioni 1 ukasema huku unajenga na huku nachangia? Huenda ule msikiti uliochangia ukakupa fadhila kuliko ule ulioujenga mzima mzima. Mmesahau kile kisa kilichotokea Saudi Arabia kilichohadithiwa na mmoja ya mashekhe wakubwa. Tajiri alijenga msikiti, ujenzi ulipoanza akasema sitaki mchango wala msaada wa mtu yoyote yule, na kuwachimbia mkwara wale mainjinia na makontrakta. Bibi mmoja, bibi kizee, hana mume, watoto washafariki, kazi yake anaokota makopo, anaamka swala ya alfajiri, anakwenda katika majalala, anaokota vyakula vilivyotupwa na Waislamu wenye shibe. Akanunua tofali yake moja, akasema nyumba ya Allah, nataka na mimi nichangie tofali langu hili. Tajiri akakataa katu katu, akamwona huyu ni anamletea gundu, anamwekea usiku, akamfukuza. Mama akaondoka. Siku ya pili alimvizia wakati hayupo, akawajia wale mafundi, akawapa tofali. Mafundi kwa imani, kwa uchungu, machozi yanawatoka, wakasema hawezi kujua, tutachakachua, tutachanganya na matofali yake. Hatimaye msikiti umekamilika. Cha kushangaza, ule msikiti wote ule, sehemu inayotoa nuru inang'aa, tofali moja tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Msikiti mzima Allah hajampokelea, matofali yake yote hayana maana mbele ya Allah. Pengine kajenga kwa sifa na riaa, Allah anajua nia yake. Anashangaa, anasema ile tofali mbona lina shaini, linatoa nuru, linang'aa. Anawaita wajenzi, wajenzi wanasema tuye radhi sana bosi, yule mama alitung'ang'ania sana na akatufuatilia sana na akatusumbua sana. Yule mama baada ya kuona tumemhurumia, tukaamua kuchanganya tofali lake na matofali yako, na hatimaye tofali yake ndo hili linatoa nuru kuliko matofali yako. Mashekhe wakamwambia yule bwana, takasa nia yako, rudi kwa Mola wako. Hatujui nia yako ya kujenga, kipato chako cha kujengea, pengine nia na azma na uchamungu wa mama huyu. Allah anakuonyesha ya kuwa kuchangia katika dini yake si lazima utoe kikubwa sana, kidogo tu, katofali tu kanang'aa kuliko matofali yote. Wako wapi wafanya biashara wakubwa? Waislamu wanateseka sana. Waislamu wana hali mbaya sana katika nchi hii. Misikiti yetu ina hali mbaya, madrasa zina hali mbaya, walimu wa Qur'ani wana hali mbaya, ni ombaomba wengine. Kazi yao kutoa milioni 15, 20 kwa wachezaji wa mpira, na wakitoa kwa walimu wanatoa 100,000. Na washangaa sana wafanyabiashara wa Kiislamu wa Tanzania.